Nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi ambalo hili neno ni la unabii, ni unabii, prophecy. Unabii ni kitu ambacho tuna assurance kitatokea. You know? Alafu anasema ni imara. Manake kuna mahali anasema neno litasimama, neno litasimama, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama. Neno nisha hivi, anything can pass, lakini kwa sababu ili neno ni imara, halitopita. Neno linabaki pale pale. Hilo ndilo lilo nalo. Anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Sasa twende, mkiliangalia kama taa ing'aayo penye giza. Maanake unapoliangalia, unapolitazama neno kwenye hiyo changamoto ngumu, kwenye changamoto laini, unapoliangalia huwa linaakisi pale, linaondoa lile giza. Alafu akasemaje? Akasema kama anasema mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Mnafanya vizuri jamani. Unapo kwenye huu ugonjwa, maana yake uone ugonjwa, kwenye hii laana uone hii laana, kwenye haya mauchungu haya makosa uone haya matakata. Unaangalia neno linalosema furahini katika Bwana, tema nasema, ndo unaangalia hapo, ndo unaangalia. Yaani mtu amekufanyia matibitibi, mume amekukorokuza asubuhi, mke amekunyima uji asubuhi kwa sababu umefunga, lakini uangalie yale makwazo, uangalie ule huzuni wala uchungu, unaangalia Wafilipi 4:4 inayosema jamani, nifurahi katika Bwana, tena nifurahi katika Bwana. Maanake unapoangalia hili neno litaleta ile nuru ya furaha. And then akasema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mimi najua nyota ya asubuhi hapo tutaenda kukutana kule mbinguni. Lakini nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, maanake kuna ile nuru, ile ng'aa, unang'aa. Kwa sababu tunang'aa kutoka mioyoni. Hatung'ai hapa, tunatoka kwenye moyo. Kile uende unauza kwenye biashara, sio mdomo au ichapa kinauza, ni kwenye moyo. How you talk with customer. Namna gani unaongea na wateja? Karibu. Yala, ya karibu, karibu, karibu. Yani karibu. Yani mtu anaongea na utafikiri anataka kukutongoza, lakini ni ile nyota ya asubuhi inang'aa kwenye moyo wake. Kuna wateja wanaongea mpaka sema ananitaka au ni hizi nguo anataka kununulia tu, kuniuzia tu.